No way. Oh. Siku ya kwanza na kuona uko fresh kwenye dress. Sagodi kako bless.
Leo nimekutoa out. Uenjoy. Tuliza mshono. Usije ukajamba kwenye ndege. Yaani hivi ndio huwa na enjoy mimi. Natua ninapotaka. Rudia. Lazima ndege.
Mungu sijaizoea huu. Unisaidie.
Tuliza tumbo usije ukahalisha. Ona kwigili kwigili tu. Nikuta umejamba kwenye siti.
Eti mwanangu, hebu tuambie, hivi ni nini ambacho kilichokutokea jana kule hotelini?
Ba mdogo, ni story ndefu sana na ilikuwa hivi. Zipa mke wangu,
Abe mume wangu.
mpaka hapa mimi na wewe tayari ni mume na mke. Tunaenda kuanza ukurasa wetu mpya wa maisha yetu ya ndoa. Hivyo basi, ningeomba upendo na amani vikatawale ndani ya ndoa yetu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa na ninakuahidi pia nitakupenda, nitakuheshimu, nitakunyenyekea ili kulinda upendo wako kwangu.
Okay, sawa mke wangu, nafurahi kusikia hivyo. Muda huu ngoja nitoke nikaagize chakula, maana njaa inauma, na tukila ndipo tuje tuendelee na tendo letu takatifu. Au wewe unasemaje?
Sawa mume wangu, usichelewe basi.
Boli out my love. Dakika 5 nyingi nitakuwa.
Ronaldo amefunga.
Hajafunga Ronaldo. Hawezi kufunga bwana, kazeeka huyu, yupo ughaibuni huko anateswa vibaya huko.
Chobi, tatizo ni mbishi.
Ni watoto hadi saa hizi bado mjalala?
Amna sio bishi.
Oh, shangazi. Tunaangalia vya mtandaoni.
Hata kulala kwenyewe naogopa shangazi. Maana usiku wa leo sikulala kabisa. Ni kutokana na ndoto nilizokuwa nikiziota.
Ndoto gani hizo zinazokufanya usilale usingizi namna hiyo?
Nimeota baba na mama wamenitokea na kuna maneno walikuwa wakiniambia, ila sikuweza kuwaelewa kabisa, maana walikuwa wakiongea kimafumbo.
Ni maneno gani hayo Chobi? Unaweza kuyaelezea japo kidogo tuweze kuyasikia?
Mama aliniambia, mwanangu Chobi, katika hii dunia usije ukamwamini mtu yoyote, awe ndugu, jamaa au rafiki, maana kikulacho ki nguoni mwako. Haikuishia hapo tu, baba pia naye akaja akaniambia, mwanangu Chobi,
Zipla mke wangu. Zipla. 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 Zipla.
Muosha huoshwa, muuaji pia huuawa.
Hizo ni ndoto tu na hazina uhalisia wowote.
Lakini shangazi, tambua kuwa kuna ndoto nyingine huwa zinakuwa na ujumbe na maana ndani yake. Kwa hiyo tusidharau ndoto ya Chobi, huenda ikawa na maana ndani yake. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Wewe naye aliyokuambia ndoto zina maana ni nani? Hebu nitokeni hapa. Hebu nitokeni hapa.
Chobi, shangazi ameshavurugwa.
Hamisi. Nimewambia nitokeni hapa. Huyu mtoto lazima nimdhibiti mapema kabla wazazi wake wajamwambia siri yoyote. Hapa naenda kuumbuka.
Umekufa siku ya harusi yetu Zipla. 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 Mke wangu, kumbe kufa wakati ambao nakuhitaji mke wangu. Zipla. Kumbe kufa wakati ambao nakuhitaji Zipla. Zipla. Taambia nini ndugu zako Zipla? Amka. Zipla.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in